Rasmi, kwa miaka kadhaa sasa NMB imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi kwa kujikita zaidi kwenye miradi ya elimu ambapo ni madawati na vifaa vya kuezeka, upande wa afya ambapo ni vitanda, magodoro yake na vifaa vingine vya kusaidia matibabu, na kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu kama mafuriko, moto na kadhalika. Tunatambua kuwa ni kupitia jamii ndipo wateja wetu wengi wanapotoka. Kwa hiyo kurudisha sehemu ya faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Benki ya NMB imekuwa ikipokea maombi mengi sana ya kuchangia katika miradi ya jamii, lakini benki imejikita zaidi maeneo ya elimu, afya na misaada ya hali na mali katika nyakati ngumu kama za majanga.
Upungufu wa madarasa unaweza siwe tatizo tunapokwenda, lakini ukweli upungufu wa madarasa, upungufu wa madawati ni tatizo kubwa, na hasa katika manispaa yetu. Naona watoto wote hawa wakikaa kwenye madawati haya wakiyatikisa tikisa mara mbili mara tatu yanaharibika. Nikupe mfano tu, hapa manispaa tuna upungufu kwa shule za msingi, tuna upungufu wa madawati 5863, 5800. Lakini kwa sekondari hapa manispaa tuna upungufu wa meza 6600. Ukienda Madaba tuna upungufu wa madawati 2000, madawati 283. Lakini Songea vijijini tuna upungufu wa madawati 552 na tuna upungufu wa viti 994. Sasa NMB wameibuka leo, wametuchangia hapa madawati. Tunawashukuru sana. Ninyi ni moja ya sekta binafsi ambayo pia kuna udau, kuna ubia wa serikali mnaofanya kazi nzuri. Na mimi nashindwa kuelewa wadau wengine wanashindwa wapi, wanakwama wapi? NMB mwaka jana wametuchangia. Chonde chonde, tunawaomba taasisi zingine, mabenki mengine yaliyoko mkoa wa Ruvuma na hasa katika mji wa Songea waigeni NMB wanachokifanya. Huo ndio uungwana.
Lakini nitumie fursa hii pia kwa sababu kila mwaka mmekuwa mnashika mkono, na safari hii mmetushika mpaka kwenye upande wa elimu, lakini na upande wa afya. Ni kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi pamoja na serikali yake, ameweka miundombinu mingi upande wa afya, lakini na upande wa elimu. Lakini ni vizuri pia kuona ushiriki wa wadau wengine. Lakini nikushukuru kwa sababu nimeona kwenye madawati umetoa madawati mengi, sio kidogo, umetoa madawati mengi. Lakini nimefurahishwa kwa sababu kule ambapo umetoa vifaa vya ujenzi hasa mabati, ni shule ambazo mara nyingi sana zimekuwa zinapata shida ya upepo. Kila mvua zinapokuja upepo unaizua shule. Lakini kila mwaka nyinyi mmekuwa ni mabalozi ambao shule zinapozuiliwa nyinyi mnarudisha ile miundombinu. Hongereni sana sana. Rai yangu kwetu sisi wale ambao tunapewa hivi vifaa, vifaa hivi vinatolewa kwa pesa nyingi, na leo tumesikia milioni 100,926,500 hizi zimekuja na vingine vilishakabidhiwa. Tunao wajibu mkubwa wa kutunza madawati haya, tunao wajibu mkubwa wa kutunza vifaa vya afya ambavyo tunapewa, lakini tunao wajibu wa kuvilinda vile vifaa tunavyopewa, ili hata wenzetu wanaotoa na kuunga mkono serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pindi wanaporudi tena wakute vile vifaa vyao ambavyo walitupa msaada kweli wavione, waone sisi tunavyovithamini.